Akizungumza mara baada ya kupokea magari 29 yaliyotolewa na serikali kwa jeshi la polisi katika mkoa wa Kagera, kamanda wa jeshi hilo mkoani humo amekemea vitendo ambavyo vinakusudiwa kufanywa na baadhi ya watu kwa kipindi hiki ambapo serikali inaelekea kufanya uchaguzi mkuu.
Na wapelekea ujumbe. Kwanza, wale wote wanaodhani kwamba Kagera kunaweza wakafanya michezo vya uhalifu wa aina zote, uwe wa barabarani, uwe wa majumbani, uwe wa vurugu za kisiasa, kwa maana sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kampeni, wala mtu asije akathubutu. Na niwahakikishie wana Kagera, tupo kwenye mchakato wa uchaguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie uchaguzi huu utapita salama salimini, na watu washiriki mikutano ya kampeni wakiwa na uhakika wa amani yao na usalama wao.
Salimini.
Washiriki siku ya uchaguzi ikifika, kila mtu atoke aende akapige kura, atarudi akiwa salama. Hakuna mbu, hakuna kunguni atakayemfanya mtu huyo asiende kupiga kura.
Mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye amepokea magari hayo na kumkabidhi kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Kagera amehimiza kutunza magari hayo ili yatumike kwa muda mrefu.
Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, ombi langu kwako kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, kaka yangu Chatanda, ni kuhakikisha kwamba magari haya tunayatunza vizuri, na moja ya namna sahihi ya kuyatunza kwanza ni kuhakikisha yanafanyiwa service kwa wakati, na service inakuwa ni proper service, full service. Swala la kusema hatuna hela halipo. Lazima aliyekabidhiwa gari tarehe ngwe ya service ikifika likafanyiwe service. Halijafanyiwa service ya paki arudishe ufunguo kunakohusika.
Mbali na magari 29 ambayo yamepokelewa na kukabidhiwa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kuimarisha usalama katika mkoa wa Kagera, jeshi hilo limepokea boti kwa ajili ya kuimarisha usalama katika ziwa Victoria. Benson Eustace, Bukoba, Kagera.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.